Babu, adui mkubwa wa dunia mzima ni njaa. Hata uwe tajiri kiasi gani, unaona Bakhresa yule? Hata Konde Boy anajiita Bakhresa na Bakhresa mwenyewe, sio bana? Bado ana njaa kwa sababu bado anaendelea kutafuta pesa. Sijui unanielewa sijui.
Kwa Harmonize njaa.
Nisikilize basi. Nisikilize kwa makini. Usinitoe kwenye point. Narudia tena. Duniani adui mkubwa nini?
Njaa.
Kwa hiyo kila mmoja anapambana kwa sababu ya maisha yake. Kwa sababu ya nini? Sawa bana. Kwa hiyo yeye kama alikuwa Konde Gang, sawa? Ametoka anasema kule kuna njaa. Kwa hiyo kule alikokaa mwanzo alikuwa anafanya nini? Alikuwa hali chakula? Alikuwa halali? Alikuwa tembei? Tumemshirikisha hadi kwenye nyimbo ile pale kubwa mzito duniani. Bado kuna njaa? Nisikilize. Sisi hatuna machawa. Sasa labda ameenda kujiunga kwenye kundi la machawa, itakuwa sawa. Lakini sisi hatuna machawa. Na hata yeye hakuwa chawa. Sawa? Ila sisi tunaamini tu alikuja kama kutoa support na hana mikataba ya aina yoyote. Amekuja kutoa support na Konde kama unavyomjua mtoto wa watu. Sio Konde tu. Watu wa kusini ni watu wa watu. Au sio bana? Mponde, mtukane, mfanya nini, mfanya nini. Sisi tunachokijua ni kazi kwa sababu tumetumwa
Mtonyo.
Biashara imeishia hapa. Sasa yeye kama hajatumwa hela, basi aende kwenye huko anakojua yeye kabisa, mimi huku nikiwa chawa nitapata milioni 2, nikiongea hivi nitapata milioni 3, nikiwa hivi nitapata milioni 4, aende kwenye uchawa. Ila sisi hatuhitaji machawa. Sawa? Kwa hiyo hawe na akili mzuri kama wanazotumia watu wengine. Sawa bana? Kama umeamua kutoka huku umeenda upande wa pili, I don't care. Sawa bana? Ni kazi, ni moja ya kazi. Sasa ukianza kuongeongea, unajua jamii au kizazi kipya cha sasa hivi kinajielewa. Sawa, ukifanya utumbo tunajua utumbo. Kwa hiyo watu wameshajua kabisa anachokifanya ni ujinga na ni utumbo mtupu.
H Baba anafanya ujinga na utumbo mtupu.
Yes.
Lakini sasa hivi H Baba amepata deals nyingi baada ya kutoka Konde Gang. Inadhihirisha kuwa wakati upo Konde Gang watu hawakuoni mchango wake. Je, ni kweli Konde Gang ni watu ambao hawapati deals? Hata ukiangalia msanii yote wa Konde Gang ukimtoa Harmonize hakuna ambaye amepata deal pale.
Deal ipi unasema wewe?
Kupata kwa hata barozi.
Ubalozi wa nini?
Kutangaza kitu chochote hata Pampers. Hakuna msanii yote wa Konde Gang ukimtoa Harmonize ambaye amepata deals.
Yaani Konde Gang itangaza ubalozi wa Pampers? Hebu tuheshimiane.
Msanii yoyote ambaye hata kupata deals ya
Tunacheza na Sad B, tunacheza na Juice, au sio bana? Tunacheza na maduda yetu yale au sio bana? Unazungumza nini ndugu yangu?
Ukimtoa Harmonize nani kapata deals yote?
Unajua wewe unaniuliza maswali kama uko timu fulani. Nisikize basi, sawa? Narudia tena. Sawa? Kwani Harmonize alivyokaa Wasafi alipata deal gani?
Nani?
Harmonize alikuwa Wasafi miaka mingapi? Na anafanya mziki kuliko msanii yoyote mzuri pale ndani. Na ni mwandishi wao mzuri pale ndani. Alipata nini? Nakuuliza sana wewe. Alipata deal gani? Si alikuwa anapata deal? Alikuwa hana deal hata moja. Na ndo kwanza 40% anachukua yeye kwa mwaka nyimbo moja. Au sio bana? Ametoka sasa hivi si madili kibao. Si ndio? Si ndio dili zinazozungumza wewe? Kwa hiyo kila kitu kina muda wake mjomba. Tusiulizane maswali kama tunachekechana. Nimekuambia hapo unazungumza na mtu ambaye anajitambua. Sijui unanielewa sijui. Sawa bana. Alivyokuwa Wasafi, alipata dili gani? Hata ya Pampers unayezungumzia hapa alishapata? Au ya mswaki? Dawa alishapata. Lakini alivyotoka si dili kibao anavyokuambia sasa hivi madili kibao yanafanyaje? Yaani yanakuja tu. Yaani unyamwezi mwingi. Au sio bana? Amechukua vijana wake na yeye anawaandaa, Mungu akipenda kwa muda mwafaka kila kitu kitakuwa sawa. Tuweze kukurupuka na si waga tukurupukage. Umenyelewa mjomba? Atukurupukage. Ndio maana dili zinashuka daily. Au sio bana? Baada ya kutoka. Lakini alivyokuwa kule si alikuwa kama wewe au kama mimi? Lakini baada ya kutoka kule dili kibao, mwamba sasa hivi ana mwili wa kinyamwezi anavimba, na usio bana. Safi, maisha yanaendelea. Sasa ukianza mneze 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 mneze, wewe unakuwa na roho mbaya ya maisha, maana yake hata wewe utakuwa maskini kwenye maisha yako. Au sio bana? Dogo kashapepea. Yaani dogo iko salingi. Sasa hao wanaongeongea hawa sio bana, ana simu Tecno. Unapiga kelele. Au sio bana? Una kiswaswadu. Unapiga kelele. Au sio bana? Una Nokia. Unapiga kelele. Au sio bana? Lakini mwenzako anafanya maajabu. Sawa bana? Amekusanya ulimwengu wa watu pale. Amekusanya kijiji. Watu wameshindwa kulala, wanaenda kumsupport nani? Harmonize. Wameenda kumsupport nani? Jeshi Tembo aka Bakles. Unaelewa sijui? Kusupport. Umeelewa?
Malipo ndo maana hakuja katika show.
Mkubwa kama nani?
Wasanii ambao Harmonize wametangaza atakuwa katika show, watu walitegemea wataona, lakini mwisho wa siku mambo hayakutokea. Ndio kitu ambacho wasema show imebuma.
Unajua wewe nakuuliza, yani wewe tatizo lako wewe unaniuliza maswali ya kijinga jinga. Sawa bana. Show imebuma vipi?
Wasanii hajaona.
Kwani Diamond alivyopiga ile nini show yake hapa akaenda kuchukua wasanii wa nje na pamoja na wasanii ambao wako maskani wanakula skanka na kila kitu.
Kina Wizkid, kina Wizkid.
So alipiga show pale na wakampambanisha na huyo Wizkid, si ndio?
Wizkid kaja tumemwona, Tiwa tumemwona.
Kwa hiyo Wizkid aje kupiga show na hawakutaka kwenda kwenye ile show kwa sababu wasanii kibao ni Clouds TV. Huwezi kwenda pale, au sio bana? Ukiwa na roho mbaya, watu hata roho mbaya, au sio? Uwezo ulikuwa mdogo, au sio bana? Lakini wasanii wote wa ndani ambao tulijua kwamba hawa tutawaona baadaye, ukiachana wa nje kwanza, wa ndani kwanza. Sawa bana, tumewaona wameenjoy, wamepiga show ya kibabe safi kabisa, maisha yanaendelea, au sio bana? Lakini lazima kuwe na watu hao wapo, hao wapo, sema, au sio bana? Wenye majungu na roho mbaya hata nyumbani wapo. Kwa hiyo hata wewe uende Marekani, majungu, roho mbaya na kila kitu, hivyo vitu vipo. Utamwambia mwanangu, hata nyumbani kwa Tanzania kule Ndembele, Ntendelenge, Tanga ndani kule vitu hivi vipo hivi. Umeelewa? Kwa hiyo iko hivyo, Chitoholi iko, yani vitu viko hivyo, Chitoholi, au sio bana?
Chitoholi, Chitoholi.
Yani vitu viko hivyo. Hata kwetu wapo. Kwa hivyo vitu vipo na sisi ndo tunapenda vitu kama hivyo kwa sababu unachokitaka wewe, lakini lazima ujue goma limeshapepea. Si unaelewa?
Goma lishapepea.
Harmonize hapendi kuongeongea sana kwanza. Wewe umeshamuona Harmonize anapiga piga kelele?
Bali
Eh? Aongeongei sa? Ye kazi tu kazi. Sawa bana. Basi wewe ongea tukana, kwani machawa ngapi na mwataki? Umeshamwona ana post post vitu vya kijenga na ongea vitu vya kijenga. Yeye ukishaongea ongea kesho anatoa goma, maisha tunapita huko. Wewe unapiga kelele kesho tunatoa hivi, wewe unapita huko. Wewe unapiga kelele, piga kelele baba, kwa sababu wewe ukipiga kelele sisi ndo tunaishi. Unatuzungumzia muda wote kwenye masikio, hatutoki ujue. Au sio bana? Na tunapenda sisi. Kwa hiyo sisi tunapenda, yani kwanza niwaambie waongeze wale machawa wale. Wawe machawa wengi upande wa pili kule. Kwa sababu wale machawa wale ndio wanamfanya chula akifanya hivi pa, akifanya hivi tap, au sio bana?
wanapunguza mwendo.
Yaani sasa na ndevu. Sasa na ndevu zikiota unafanya hivi. Chwa.
Wanatoa.
Umefanya hivi.
Unatoa.
Kesho zikiota chwa. Wewe mjui Sam K?
Ah, watu wenye ndevu hapo kibao.
Ndio yeye sasa, wewe unajua kabisa anaitwa nani. Au sio bana?
Yupi?
Usijifanye hujui hapa. Sasa panya ametafuna speaker, panya ametafuna kila kitu. Ndio maana unajii. Au sio bana? Ndio maana una kimya. Panya sio mtu mzuri. Panya sio mtu, ndio maana paka anamwinda popote pale.
Lakini unajua thamani ya panya haitambuliki sana.
Haitambuliki? Basi wataita.
Yani
Nadhani dawa inawaingia na wameshaitambua, na wameshatambua panya ni nini. Kwa sababu panya alikuwa hatambuliki, hafahamiki, wameshamfahamu panya ni nani. Tena panya kibonge. Mnyamwezi, yani unyamwezi, yani tuna majina kibao: panya, jeshi, bakalesa, sijui tembo, sijui nini, sijui nini.
panya. Bakhresa.
Hebu nisikilize, umelipata lile goma, huu ni mwaka wa kwake. Si ndio?
Mwaka wangu.
Unaona maneno aliyozungumza zungumza mle ndani?
Sasa kaida yake Harmonize kutoa ngoma kuna nini na nini kulialia.
Sasa tulia basi. Kwani umeshamana anatoa ngoma za mwaka wangu, mwaka wangu, mwaka wangu. Subiri huu mwaka uone.
Mwaka wa Harmonize.
Wazidi kuongea sana yani.
Mwaka wa Bakhresa.
Mwaka wa Bakhresa, mwaka wa Tembo, mwaka wa Harmonize, mwaka wa Rajabu, jina la nyumbani tunamuita Rajabu, anaponipiga cross pen na mimi nikiweka hapa tunaita Rajabu.
Mwaka wa Konde Gang.
Ila huko wala ay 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 ay.
Mwaka wa Baba Briana.
Ndio tatizo hilo. Umeelewa? Hilo ndo tatizo hilo. Hilo ndo tatizo kabisa ulivyoenda.
Tatizo.
Yaani hiyo ndo shida.
Kumbe yule mtoto bwana sisi tunamlipa huyo Briana.
Yupi? Nani anamlipa?
Sikonde, unajua kumtoa mzungu kuja huku Tanzania kukaa naye miezi kadhaa sio kitu kidogo.
Kwa hiyo Sala alikuwa analipwa.
Ah, sasa Sala si bosi? Sheria sana.
Analia nini?
Anamlilia mzungu wangu.
Mzungu wangu gani?
Si Sala.
Sala yupi? Nyimbo gani umesema nazungumza?
Ah, jamani.
Sasa kama wewe unataka kulala usingizi, unataka nikuimbie kitu gani? Kwa sababu kuna muda mwingine wewe mwenyewe unatendwa. Au sio bana? Tuongee ukweli. Hamna binadamu na kwamba leo kamilika, watu wanapigwa chini ujue. Au sio bana? Sasa tumempiga chini wenyewe.
Tumempiga chini wenyewe.
Tumempiga chini wenyewe bana. Yeye sikiliza bana, kwa sababu wewe umeshakuwa kisamtili, unaelewa maana kisamtili? Yaani kisamtili unakuwa chawa. Sasa sisi hatupendi machawa. Kushoto kulia.
Kwa Sala kwa chawa.
So walikuwa wanamtumia?
Kina nani?
Uwajue?
Sijui.
Tuendelee na kazi. Unawajua wale wanamtumia.
Kwa watu wajue kuwa bwana Sala ni chawa, ndio maana Harmonize akaamua amwache.
Mapenzi ni siri.
Ya ndani.
Ikisha ingia watu watatu, shida sio Sala tu, hata wewe bwana mzee, au sio bana?
Bili kishaingia yanakuwa mengi, kwa sababu dogo anataka kitu fulani cha baadaye. Sasa anavyoona kuna mtu anataka kumleta leta wenge wengi hapa kati, sisi tunafanya pita huku na sisi tupite huku, tusalimiane baadaye. Ukitaka mambo mengi kama unavyojua tena, mwanajeshi akiingia vitani nini kinachotokea?
Hivi katika EP ngoma gani ambayo umeelewa wewe?
Ipi gani?
EP ngoma ya EP ya Diamond, ngoma gani ambayo meneja Dingano anasema da kweli tunamsema lakini ngoma kaua?
Ngoma nimekuambia kidogo toka mwanzo. Nimekuambia una mmoja mtu ambaye kwa makini, sisahau nilichokiongea nyuma. Sawa, nimekuambia kidogo. Si ndio? Si ndio katoa leo? Si ndio? Wewe ngoma gani imekushawishi? Unajua, sikiliza. Nyimbo mzuri sio toa mguu, peleka hapa, inama, sijui peleka huku, sijui gugugugugugugu, sijui kamata kamata. Nisikize bana mzee. Sawa? Nyimbo mzuri ambayo inaishi kwenye masikio ya watu ni nyimbo ambayo itasikiza kizazi hadi kizazi. You know what I'm saying? Au sio bana? Nyimbo mzuri. Ndio maana hata Faza, unajua Faza? Faza King. Yaani King mwenye mziki wake umjue?
Nani?
Alikiba, King, King. Kwanza unaelewa maana ya King?
Si mfalme?
Haya, sasa nakutoka kwenye ufalme. Faza wa mziki, labda ufalme unaweza ukashindwa kuelewa kwenye enzi, mambo ya enzi kwa enzi.
Dangote.
Faza, eh?
Dangote. Tajiri wa Afrika.
Dangote si tajiri wa Afrika yule Mnigeria, unamjua yule ambaye bilionea yule Mnigeria yule ambaye ana migodi migodi nini huko, ana shughuli zake za kufanya.
Kwa kabisa hata tumesahau kabisa fadhila zetu ambazo kazitoa Dangote katika mziki wetu.
Kati viuno yule. Fadhila zipi? Haya, okay. Fadhila zipi ambazo amezitoa kwenye mziki wetu? Kuutoa kwenye mziki wetu kumlipisha mtu milioni 600 ndo fadhila? Wewe vipi bana? Wamwache Rayvanny aondoke.
Nani?
Wamwache Rayvanny aondoke zake. Au sio bana? Wasijifanye kuficha ficha hapa. Kila kitu tunacho. Tena usinichokonoe.
Ongea.
Hapa tunazungumzia EP hapa.
Kwa hiyo nataka kuniambia Rayvanny wamwachie, anataka kuondoka.
Wewe hebu wewe una simu kubwa?
Nayo.
Eh? Ingia Instagram yake. Sasa ndio utajua hapa nini anachokifanya.
Kwa ndo maana Rayvanny hajapost kitu chochote kuhusiana na EP.
Ah, jua. Bado yani ili bomu limeshategwa. Bado kulipuka tu. Sawa? Sasa Rayvanny atoe bilioni 1 aitoe wapi maskini Mungu? Alafu useme tuna mchango kwenye mziki umemlipisha Harmonize milioni 100 sijui 500. Mara umeanza kumwambia sijui umepiga show, sijui na Bana Boy, sijui umesupport, sijui umeenda Taifa, sijui nganga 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 kibao milioni 600. Dogo katoa.
Katoa katolewa.
Alafu katoa, katolewa na nani?
Jembe katoa 100, Harmonize katoa shilingi ngapi, Sara naye katoa hela yake.
Sasa wewe si maneno yako.
Ah, maneno hapo wazi.
Hayo mazungumzo ya mafansi, mafansi lazima waongee kitu.
Ngapi?
Meneja mwenzangu Jembe alitoa 100.
Wewe ulitoa shilingi ngapi?
Unacheki? Nisikilize kwanza. Sawa. Yaani hapa ninachokizungumza, Konde ametoa milioni 600. Sio subiri basi. Sio Jembe ametoa milioni 600. Sawa? Na sio nani sijui nani ametoa milioni 600. Hapa tunachozungumzia Rajabu Harmonize ametoa milioni 600. Sawa bana? Amekopa. Kaenda kuuza mashamba nyumbani kwao ya korosho kwa sababu yule baba yake ana maeka zaidi ya 2000 huko. Au sio bana? Kitu cha kawaida tu. Kwani Wasukuma wanaenda kuuza ng'ombe wanakuja kuishi mjini hapa? Wanakuja kuvimba, au sio bana? Si maisha kwa sababu pesa sipo. Wewe kama una shamba utaenda kuuza nini?
Vibarua.
Sawa, vibarua. Basi sasa nyinyi vibarua nyinyi mwatakuwa mumwangalie Rajabu kwenye TV hivi. Ili kesho ukiamka, kwa sababu akikupa amani ya upendo kesho utaamka mapema. Ndio maana anafanya vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana watu wanamuongelea sana kwa sababu watu walifikiri Harmonize atadrop, atashuka kimuziki, atapotea. Mara mwisho alisema sijui uchaguzi sijui umeisha sasa hivi tuone kama utapiga show hadi ya sebuleni. Show ya sebuleni, mu ni pesa bure. Mu ni pesa bure. Mimi nachukua kijiji cha uwanja mzima wa mkoa, twendeni twendeni tukapiga show.
Show za ndani za Tanzania. Ndio tunajaza jaza sisi.
Umeelewa sijui? Wao sio walisema kwani kampeni zimefanyika nchi za nje? Kijiji aondoki nacho? Kijiji au mji aondoki nao? Tabata kaondoka na nini? Au sio? Eh?
Kaondoka na mji.
Nisikilize basi, tusiongee unafiki. Huu ni muda wa Konde Gang. Chukua hii tena, kawaambia hao watu wako, kwa sababu labda na wewe utakuwa labda kama kwa mfano umetumwa, kawaambie huko na huko. Ukishakuwa na waoji, waambie meneja Dingano anasema hivi, mtulie. Kila kitu kina muda wake.
Muda.
Iko hivyo. Si mmeelewa sijui? Wasitake kuforce. Nikuuliza kitu. Lavalava yuko wapi?
WCB.
WCB. Yupo kwani?
Yupo?
Yupo.
Eh.
Unajua shida ni nini?
Ana shida wewe.
Ana shida. Mbosso unamjua vizuri?
Ah, Mbosso Khan Mshedede kila mtu anamfahamu kwa ngoma wote tunafahamu.
Rayvanny unamjua? Hivi Mbosso Rayvanny unayemjua wewe Na huyo Lavalava wao miaka 3 nyuma, 4 nyuma ndo hawa au 5 au 3 nyuma ndo hawa. Tatizo father anashindana mtoto. Sio unaelewa? Kumbe father atakuwa utulie, au sio bana? Ugonge cheers glass, au sio bana? Maisha yaendelee. Sasa father anapambana na mtoto. Mtoto anapambana na father. Nini kinachoendelea?
Hivi unadhani nani atashinda kati ya Faza na mtoto, nani atashinda?
Vita. Asio vita, hujui nani kashinda. Sikonde kashinda sikatoboa, wao shida yao wamzimisha apotee kama Mavoko. Au sio? Hiyo kitu hamna.
Kabisa.
Katoboa tena kalenga, anakuambia anayelenga kwa lula ndio.
Mlengaji.
Au wewe dunia hujasikia vizuri. Watch kwenye simu yako isikize albamu ile ya high school mnasema ile, au sio bana? Watch mle ndani uone madini eti ya Kiingereza, sijui Kiingereza, sijui nini. Wewe unaongea Kiingereza, Kiingereza maskini ya Mungu hujui, au sio bana? Wewe unaongea Kiingereza hujui maskini ya Mungu, hata magazi juto peo mara kipeuo huyajui. Unazungumzia eti Kiingereza, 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 albamu inapenya ile. Eh? Kila chumba, kila bodaboda, kila sehemu ngoma ni habari ya mjini Harmonize. Au sio bana? Sijui unaelewa? Kwa hiyo bado, yani bado. Alafu sasa sikiliza, watoe EP yao. Tukikunguta ngoma, alafu mjomba yao na yeye anakunguta ngoma, ujue saa ngapi? 10, saa sijui muda si mrefu, au sio bana? Anakunguta. Tukitoka hapo tunagonga EP yetu. Tukitoka hapo tunaomba Kili njoo, chafua hali ya hewa. Angela ndio maliza biashara, tunapumua.
Hivi Kili pale anamweza Mbosso kweli kwa unavyoona, kwa uwezo wa Kili, kwa uwezo wa Mbosso nani mkali?
Unaona sasa unakwenda. Kwa hiyo wewe Mbosso utakuwa umfanisha nani?
Ah, si ndio tuambie uwezo wa Mbosso na Kili nani mkali kwa kuimba, kwa kutunga mashairi?
Hapa tusiwazungumzie madogo janja ambao naona tafuta maisha yao ya baadaye. Hapa mimi namzungumzia Mshua na mtoto, ndio tunachokizungumzia hapa. Hawa madogo naona riziki yao.
Kwa nini si watoto? Ah, no, si watoto.
Nani?
Ah, si watoto kina Mbosso, kina Kili si watoto.
Ndio maana nimekuambia hivi, hawa madogo janja wanajitafutia fursa wazipate kama za Diamond au za Harmonize au za Alikiba. Achana nao. Twende kwa hawa hawa ambao wanachuana, hawa ambao wanapotezea na usingizi. Unajua usingizi? Wanaume muda wote tuko tunatoa madini tunaenda hewani.
Au si?
Madini tunaenda hewani. Hatuna muda sisi wa skendo, hatuna muda sijua maneno maneno, hatuna muda wa
Kote habari ya mjini ni 4 EP ya Diamond Platnumz. Sasa inakuwaje meneja jamani? Unashindwa hata kuongea kitu chochote jamani, ni EP kali jamani.
Sio kwambia Harmonize muda wote kama maji. Subiri nye maji kidogo. Habari ya mjini?
4 nasikia, yani sasa hivi, yani sio nasikia, yani sasa hivi 4 kila bango, unajua Zamaradi alimweka mume wake katika bango.
Yaani mji mzima habari ya mjini?
Ngoja nakuja sasa, nakuja.
Toa kabisa huo udaku udaku. Sitaki udaku hapa. Hapa tunazungumzia vitu ambavyo vipi konki. Umeelewa? Sijui sitaki mambo ya sijui za mradi, sijui ladi, hebu toa hiyo kitu. Tuzungumzie vitu ambavyo vipo. Usiniletee mambo ya mabango hapa. Sawa bana?
Meneja Dingano, unapopita hapo uone hata ile bango.
Wapi?
Uko mjini, harakati zako za mjini mjini, si unajua meneja mkubwa lazima upite town. Ujiona ile bango ile mitaa Kariakoo ile 4.
Kwa hiyo unashangaa bango. Wewe umesema za mradi hapa amemweka mpenzi wake bango au? Ndio maana nilikwambia tulia, maana yake nikitaka kuniuliza nikujibu vizuri.
Sasa si ndio
Umesema bango. Sawa bana. Mwanamke kampenda yule bwana wake, kaweka bango. Sasa unashangaa bango ndugu yangu? Eh? Bana huyu bana huyu bana. Vipi umetumwa au? Bango mtu juzi tu kamweka mpenzi wake jamani, bango. Tanzania mzima imeinama hiyo. Au ulikuwa nini? Safi. Kwani bango sika bango ya Coca, Pepsi au sio bana, matunda, sijui pombe au sio bana, Kaivanti nini na vitu vingine.
Afro East, Afro East Harmonize, tunaona hata mabango hayakuwepo.
Eh? Nisikilize. Unajua mziki una njia. Sawa? Mziki una njia.
Una
Umeelewa sijui? Mziki una njia. Kwa kila mtu ana njia yake. Sawa? Kama wewe unafanya nani?
Baba Levo.
Baba Levo? Baba Levo kafanyaje tena?
Si ndo amchukue chawa ambaye anajielewa leo, si ndo Baba Levo?
Baba Levo sio chawa. Baba Levo kapigwa chini leo.
Nani pale?
Wewe vipi bana?
Kwa unataka kuniambia Baba Levo amepiga chini?
Sasa Baba Levo mwana kiki.
Baba Levo ana deals nyingi kupitia Wasafi juu kapata, yani Wasafi amempush push mpaka kapata deals nyingi. So unasema Baba Levo
Wewe unasema Wasafi wamempush push sana mpaka amepata deal. Si ndio? Eh? Jevunjia heshima sisi. Sisi hatuishi kizazi hicho. Sawa. Umeelewa sijui? Kwanza kama yule Diamond unayemzungumzia, mimi nyimbo zake kama nasikiza labda za zamani. Za zamani zile ambazo hata kukaa na familia kidogo hamna kitu. Ndio maana nakwambia kila Kila kitu muda. Muda umeisha. Ngoma gani hizi? Hepigani, hepigani, hepigani kama nini sijui, nini sijui niseme. Why? Unakosea wapi bro?
Chibaba kupata dizi.
Sasa Chibaba tumpushi vipi wakati umeshasema kabisa Baba Levo alienda pale kwa sababu ya uchawa? Chibaba kwa Konde Gang kwa sababu ya uchawa, au sio tumpushi nini sasa? Baba Levo alikuwa chawa. Sawa? Ndio maana alivyoenda pale wakataka kukiki kwenye mitandao wakampa nini? Haria. Iko wapi? Iko wapi bro? Hivi nani asipenda kuvimba mjini wewe? Wewe unajua hali ya wewe nani wauni wanasema matako ya nini? Matako ya nyani. Nani asipenda tako la nyani? Unavimba ndani. Au sio bana?
Ndio maana sisi
Ukishaenda kwa diki nini pale kwa nini ilikuwaje kwaje?
Ndio nakuuliza wewe meneja, ilikuwaje kwaje mpaka Country Wizzy karudisha Crown, baada ya kutoka karudisha Crown?
Kama mrudisha Clown manake mali si ya kwetu. Ukiona hivyo kulikuwa mna vigezo ambavyo vinaweza vikahiti kwamba gari ni kwake. Sawa?
Kwa ule huko mnampamba pamba tu pale.
Nani?
Nyinyi show off mko mnaonesha tu bwana tumemkabidhi gari.
Unajua wewe unataka kuniingilia maisha ya Wasafi. Si kwetu hatuna maisha Wasafi bana. Au sio bana? Sio tulimpa gari.
Tulimpa Crown.
Alikuwa na gari akawa anatembelea.
Mkarudisha.
Nani karudisha?
Si nyinyi bwana umechoka ndio gari letu.
Narudia tena, hakukuwa na vitu ambavyo vinaweza vika disappoint kwamba yeye achukue ile gari au arudishe gari.
Kwa nataka kuniambia mlidanganya watu.
Kudanganya umma nini?
Kuwapa watu tumempa Country Boy gari afu mwisho wa siku
Sasa mzee Mjegeje mwenyewe tumempa cheni ile pale ile ya madini ile pale kabisa yeye.
msimtamnyang'anya nyinyi.
Nani?
Nyinyi.
Mjegeje yuko wapi? Sasa nafanya tulia hapo kwanza hapo. Au sio bana? Si ndio sasa hivi anapata viwazi viwazi naye anaingia mjini. Hata akipita na vimba kwa sababu ya nani? Hebu juza kwanza hivi kuna gengi pale kuna viumbe vingapi vinaishi? Nikuulize swali dogo tu. Au wale sio binadamu?
Viumbe vingi vinaishi lakini vinaishi Konde Gang HQ havina nyumba.
Kwa sababu ya nani? Haya, anavilisha nani? Jembe.
Si chakula cha pamoja pale, dongo linapikwa tu tunakula.
Dongo ni nini?
Ugali.
Ugali.
Tunamaliza interview bwana.
Sio ugali. Sisi
Bana, tulikutana na meneja Dingano Konde, ni meneja wa Konde Boy. Mimi nataka kuzungumzia kitu cha mwisho kwa mashabiki wa Konde Boy. Wewe unazungumziaje kwanza mashabiki wa Konde Boy na maoni yao kuhusiana na EP ya of course zungumzia kitu chochote cha mwisho kuhusiana na Konde Boy, lakini je, maoni yako kuhusiana na EP ya Diamond?
kwanza hatua tuliokuwa nayo mpaka sasa hivi bado sana, na nimeshakwambia si waga waga, sisi hatuliziki. Sawa? Kwa hiyo mashabiki wote wa Konde Gang walale kwa amani, wapumzike kwa amani, au sio bana? Yaani wakiamka asubuhi wasikize mziki, yani bado sana. Kuna vitu vitamu vinakuja. Tumeshasema huu mwaka wetu. Tulieni. Yaani tulieni mkao wa kula. Mambo yatakuwa bruru bruru, mambo yatakuwa kama Dingano, yani kama Dingano anavyoongea. Tena hii tukishatoa ngoma yetu hii ya Bakhresa hii, si ndio bana? Ni kusurprise. Ni kusurprise vizuri.
Ni surprise.
Sitaki kuongea sana. Unyamwezi, yani sasa hivi tunataka, unajua hapa Tanzania, yani kwa kifupi hii Afrika Mashariki tumeshamaliza shughuli. Yani jambo letu tumeshamaliza.
Ushakata.
Wanabaki kuchafua, yani tumeshachafua hali ya hewa, wanabaki kulialia tu. Tukishatoka Afrika, hii Afrika Mashariki hii ina Afrika, tukitoka hapo unyamwezi unaendelea.
Ulaya.
Sio Ulaya, tunaenda kwanza kuchukua mipango ya hapa na pale na Bana Boy. Sawa? Sababu bana mwambia dogo, baada ya kumaliza show yako hii, watakuwa pande kopo uje mara moja hapa. Tuzungumze kiutu uzima ili mambo yasiwe mengi. Si unanielewa? Sasa bana unamjua vizuri.
Bana Boy.
Unamjua bana?
Tunamjua.
Tulia basi. Ndio maana nimesema mwaka wetu. Tulieni hivyo hivyo.